Asante. Mimi naitwa Ndeningolanga Godfrey Kitomari. Mimi kweli mwenyekiti na mtendaji wamenishambulia, lakini kutokana na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuja kwenye mkutano, nikamweleza jinsi walioninyanyasa, akaniambia bibi, ngoja simalize hata wiki nafika huko shambani huko walio kufuruka. Mimi nikamfuatilia tena mahali pengine, akaniambia mimi sikuletwa na hiyo habari ya shamba, nimeletwa na habari moja tu ya shule. Aliposema hivyo, akachukua polisi, akachukua mwenyekiti, wakaenda kuvamia tena shamba langu, ni mara ya pili, wakalamba yote. Kwa hiyo mtoto wangu nimeenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, imeshindikana. Sasa hivi nimefurahi kusikia huko hapa. Mimi nakuomba niende mpaka kwa rais anisaidie. Maana hapa nimeshoka, huku nimeshoka. Sasa nitaishije? Angalia jinsi nimekonda. Sina mahali pa kulima. Wamelamba yote eka 5 na watoto wangu hatuna mahali pa kulima. Sasa nitakula nini? Nafu nitaenda Dodoma hata kwa miguu manake sina nauli. Nifikie nini rais. Kama atanitupa tena, tamwambia nishimbie shimo huko huko, nisirudi tena huku kuangalia. Ndio tu wale alina shida. Lakini huyu mkuu wa wilaya amesema anaenda kununulia mtoto atima kiwanja. Aliposema hivyo kwenye mkutano, asio hilo swali. Aliposema hivyo ni kwamba amechukua polisi wakaenda kwenye eneo langu na la huyu kijana. Akaenda kukata eka 2, wakapima viwanja vya kuuza na viwanja vya huyo mtoto yatima. Hapo shamba ni la Leningolanga Godfrey na Nata Wilson. Na aliko kwenye serikali ameingilia. Na huyu mtendaji huyu nilikuwa nasema na yeye, huyu aliokimbia alikuwa kati na yeye. Nikamwambia mwanangu, umenisulumu. Akusema, akakimbia. Manake walikuwa na polisi. Nitasema nini mimi? Nina nguvu gani na polisi? Sinafanya hivi. Kwa hiyo wakati nimesikia huko hapa, nimesema mimi na wewe utakuwa miguu yangu. Utume hata kwa rais au nipe ruhusa leo niende hata sasa hivi. Maanake nitaomba tu kila mtu atanisaidia. Yeye ndio swali langu tu, lakini ni kutokana na huku
Kwa sasa hivi unaishije bibi?
mimi naishi hivi. Sina. Si umeona nimekasirika. Njaa inakuuma, angalia jinsi nafunga tumbo. Sina hata na tumbo mwanangu. Yaani njaa ni kama mtu aliyokuua. Au sio kweli? Ni kweli. Na wakati ameona hivi mikomba iko namna hii.
Jina mimi naitwa Nathanael Wilson Palanjo. Mimi niko jirani na huyu bibi huyu kwenye shamba lake, na mimi tumepakana kidogo. Na mimi pia ni mjumbe wa serikali ya kijiji hii hapa ambayo nilikuwa mjumbe wake, japo baada ya kufanya hivi vitu mimi niliondoka huko kwa sababu niliona kwamba ni vitu wanavyovifanyia wananchi ambavyo sio. Nilivyokuja nilikuta mwenyekiti wa kijiji huyu ndugu Nsanya amemshirikisha mwenyekiti mwenzake kupima eneo la huyu bibi ambalo liko Madira Sadeki pale. Nilipofika pale nilimwambia, kwa nini ndugu yangu, kwa nini mwenyekiti wa kijiji hata hujatushirikisha sisi serikali unakuja kufanya vitu kama hivi? Mwenyekiti akaniambia hapana, tupisha wewe, nyamaza tu, potezea. Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi niliapa kwa ajili ya kusaidia wananchi, kitendo unachokifanya sio sawa. Mwenyekiti akanifuata akaniambia, potezea wewe, eneo lako hatutaligusa, lakini ila huyu mama kutokana na mimi natuhumiwa kunyang'anya kupoteza kiwanja cha mtoto, basi tutakata hapo kiwanja cha mtoto. Nikamwambia hapana, sitakubali hicho kitu, ni kitendo ambacho sio kizuri. Alivyoona naanza kupiga kelele, wale mwenyekiti wa kijiji na ule mwenzake wakaondoka kwenye lile eneo. Lakini baadaye walikuja wakakaa kikao ambacho mimi sikushirikishwa. Shamba ni la huyu bibi na la kwangu pia.
Ni
Ambalo mwanzo kabla bibi kumiliki lilikuwa la nani?
shamba lilikuwa la kwake yeye lilikuwa la kwake yeye na bwana wake.
Lenye ukubwa gani?
Lina eneo lake mara ya kwanza lilikuwa ni likubwa kama eka 3-4 hivi. Lakini eka 3-4 hivi kwa sababu hatujapima.
Walichukua shamba kwa utaratibu gani?
Naam.
Walichukua shamba kwa utaratibu gani?
Okay. Wao kuna kipindi lile shamba lilikuwa ndani ya lizi. Kwa hiyo ile lizi ikaisha. Lakini ile shamba lilikuwa na mwekezaji. Lakini yule mwekezaji alikuwa amepakana na bibi pia. Pia na sisi kama babangu naye alikuwa amepakana na ili shamba. Kwa hiyo lilipoondolewa kwa mwekezaji likarudishwa halmashauri. Kisheria shamba linapotokaga kwa mwekezaji linarudishwaga halmashauri. Halmashauri ndio sasa wanarudisha kwa wananchi. Kwa hiyo lilipotoka kwa mwekezaji lilirudishwa moja kwa moja halmashauri. Halmashauri wakaja kuweka beacon mipaka yao. Na walipomaliza kuweka mipaka yao walitufuata wakatuambia sisi tumeshaweka mipaka, tunataka amani halmashauri na wananchi walioko kule.
Sawa, sasa kwa bibi wamefikaje?
Sasa ndio nakuja sasa kukuambia. Sasa baada ya kuweka mipaka, baada ya kuweka ile mipaka, tukawa tumewekewa mipaka kati ya halmashauri na wananchi. Lakini baada ya kuwekewa mipaka tukapewa na ramani. Bahati nzuri tulipewa na ramani kabisa. Hiyo ramani tunayo, tukapewa na ramani ambayo ilikuwa inaonyesha mipaka mwisho wa halmashauri na mwisho ya wananchi. Sasa baada ya hapo, baada ya kuja kwa bibi, kilichopelekea wakaja kwa bibi, ambayo ndio baadaye na mimi ikaja kunikosti mimi baada ya kukataa kuungana na wao, ni kutokana na kile kiwanja cha mtoto yatima kupotea. Hicho kiwanja cha mtoto yatima kupotea kilipotezwa na mwenyekiti wa kitongoji cha Maringa wakishirikiana na mwenyekiti wa kijiji. Walikiuza kile kiwanja cha mtoto. Sasa sisi tukawa tunapiga kelele kwa nini kiwanja cha mtoto kimepotea bila utaratibu.
Huyo mtoto ni wa nani?
Ni yule mtoto ni wa ndugu mmoja anaitwa Lugendo. Hapana, ni yatima. Ni yatima, ana baba wala mama. Kwa hiyo sisi kama serikali ya kijiji tulimpa yule mtoto kiwanja. Sasa kile kiwanja mwenyekiti wa kitongoji akasema yule ni mtoto wangu, kwa hiyo nabaki nacho mimi kama mwenyekiti nimhifadhie mtoto. Lakini mwenyekiti yule wa kitongoji akatoka na mwenyekiti wa kijiji wakauza kile kiwanja. Hicho baada ya sisi kuwabana na kuwadai ndio wakaja kuingia kwenye shamba la huyu bibi kukata kile kiwanja. Ushauri wangu mimi, kwanza mimi ni kama nilivyosema, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naomba mimi Chama cha Mapinduzi kitusaidie, kwa sababu huku ngazi ya chini wanatunyanyasa sana. Ninaomba mkuu wa chama, mwenyekiti wa chama akiwepo Mama Samia atuangalie, kwa sababu unapokuwa unasema kweli, Chama cha Mapinduzi kinasema ilani yake nitasema kweli daima na uongo wangu mwiko. Na mimi na sisi wananchi, unaposimamia kusema kweli unaambiwa wewe ni wa Chadema, lakini ile ni ilani iliyoko kwenye chama. Lakini pia naomba viongozi wangu, mkuu wa mkoa, sisi tumepeleka hili lalamiko la bibi tumemsindikiza mpaka kwa mkuu wa mkoa, lakini bado amemrudisha kwa mkuu wa wilaya, jambo ambalo yule mkuu wa wilaya ndiye amekata vile viwanja. Mimi namuomba pia, namuomba waziri wa ardhi, namuomba mkuu wa nani, waziri mkuu, ili haya masuala ya ardhi yanaleta shida sana huku kwetu, lakini kutokana na viongozi wanaowanyanyasa watu kuwanyang'anya haki zao. Naomba sana Makonda kwa sababu ninampenda sana yani. Napenda, naomba tu aje huku hapa Arusha, sio mbali, hapa Madira sio mbali sana. Tunamuomba hata wakati anapita tu barabarani atuambie tukae hapo barabarani tumsubiri ili aje akamsaidie huyu bibi. Mimi nimenyang'anywa, lakini ninaumia sana kutokana na huyu bibi anavyoteseka. Ana chakula, ana kitu chakula, ndizi zake zote amenyang'anywa. Na yani unavyomuona sasa hivi hata ukimsaidia utamsaidia nini wakati ana njaa? Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wote waje wakatusaidie.
Kwa Jonathan Nasari ni mstaafu. Nimeshika shamba pale ambalo nilielekeza huyu mama tangu mwaka 90. Nimekaa pale nimelima zaidi ya miaka 30 na wamekuja serikali ya kijiji, vijiji vilivyopita nani, serikali zilizopita za nyuma, hata moja hajawahi kufanya nini kuni confuse pale ama confuse huyu mama hata siku moja. Lakini imetokea tangu walivyoshika madaraka hawa ndugu zangu hawa, wameng'olea mahindi yetu chini, wamekata migomba, mbaazi, yani vyakula vimemwagwa huko chini, akiwepo diwani, akiwepo wenye viti wa vijiji. Sisi tumekwenda kutokana na barua ambayo tunayo ya ambayo mkutano uliokaa Ambao alikuwa ni waziri wa chakula na kilimo Christopher Chiza alisema kwa pale squatters walipofikia wasiguswe na mtu, wasiguswe na mtu, waachiwe wakae pale. Siku ambayo mtaja kupima viwanja pale, muhakikishe kwa mko na wale wananchi walio kule mpakani na nani wale walioko mpakani na shamba la serikali. Sasa kitu ambacho kinashangaza, wao wamekuja wamefanya siku ya Jumapili kazi, siku ya Jumapili siku ya kazi. Hapa wanakuja vuruga mazao. Imekuja tumeleta nani ITV. ITV hao kina mama walipiga kelele, mimi sikuwepo wakati nilikuwa Tabora kwenye shughuli zangu. Wamepiga kelele, kupiga kelele, wameletwa mpaka nimeletwa mpaka polisi nyumbani kwangu. Bahati nzuri siku walileta polisi, mtendaji wa kata wa kijiji na mwenyekiti, wenye vitu walikuja kujificha wao.
Sasa turudi hapa. Yale mashamba nani amepewa?
Sasa mashamba yale wamepewa watu ambao sio wenyeji wa kwetu hapa.
Ushauri wako ni nini?
Ushauri, naomba serikali. Mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kadi yangu msikuletewa hapa. Mimi kadi yangu nimepatia mbali kidogo ya hapa. Kadi yangu naanzia na B, sio wala ni K, inaanzia na B. Sasa nini kitu ambacho naomba Rais aangalie hawa, huyu mama yatima. Mimi hata ukiniacha, lakini huyu mama mjane hana mbele hana nyuma. Shamba langu amechukua eka hizi mbili na wameuza. Na wameuza. Baada ya kuuza ile shamba, yani nashangaa kwa sababu kitu ambacho kimebakia na waangalia wasifiki tena hata ile shamba. Niwaambia hebu kaeni huko nione kitatokea nini. Niliwaambia siku moja nitaonekana mahali nikidai ile shamba. Mama tumekwenda naye kwa mkuu wa wilaya. Tumekwenda mkuu wa wilaya, tumeenda kwa mkuu wa mkoa. Kwa mkuu wa mkoa tukarudishwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huyu Richard tuliongea naye tarehe 8 mwezi wa 12.
Tuzungumzie huyu maana roho yangu haipo tena.
Na huyo ndiye alimwachia huyu. Tumekwenda pale tarehe 8 mwezi wa 12. Alitamka kwa sema kwa shamba zimerudisha halmashauri, nendeni. Nikamwambia haya bwana tunakwenda. Na yeye kuchukua hata muda naye nje, ndio kaletwa huyu. Ndio kaletwa huyu. Lakini huyu mama tuko naye, tunakwenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, tuko naye. Sasa tunaomba serikali ituangalie kwa sababu tumekosa hata vyakula ndani.
Nashukuru mzee.